Gentlemen, hit them up with this one.
Ukisoma profile ya rapper Drizzy Drake, huyu jamaa amepita kupitia Young Money lakini pia Cash Money, na katika kipindi hicho alikuwa pia akishirikiana na lebo kubwa ya kimuziki itwayo Republican, lakini Young Money pamoja na Cash Money hawa walikuwa ni washiriki wakubwa sana wa Universal. And Universal Music Group ni owner wa kampuni ya Republic ambayo pia ilikuwa ikifanya kazi na Young Money pamoja na Cash Money. Na ukumbuke Drake mwenyewe ana record label yake itwayo OVO Sound. Sasa kwa sasa imethibitishwa rapper Drake ameingia dili la takriban dola milioni 400 kusign deal na Universal Music Group. Hii ni tofauti na mwanzo ambavyo alikuwa akifanya kazi na Republican Records ambayo ni tawi la Universal Music Group. So kwa sasa yupo sign chini ya Universal Music Group. Na kumbuke watu wengi wamekuwa wakisema kwamba msanii kuwa sign chini ya Universal, hasa kwa wasanii hapa Afrika, imekuwa na madhara kidogo kibiashara, lakini msanii Drake na wasanii wengine tu wakubwa kwa nchini Marekani wapo huku na kwenye makubaliano ambayo amekwisha kuingia, yani Drake pamoja na Universal kwenye dili hili ambalo ameingiza kiasi hiki cha fedha dola milioni 400 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 929. Drake kwenye makubaliano yao ameweza kupewa mamlaka ya kufanya bargaining upande wa profit kutokana na kile ambacho atakiingiza kupitia muziki wake, lakini pia UMG watahusu moja kwa moja upande wa merchandise, lakini pia project nzima ambazo zitahusiana na upande wa video za Drake na masuala mazima ya kurekodi. So huu ndo mkataba ambao umeweza kuwekwa wazi, licha kwamba wanataja kwamba kiasi ambacho kimetajwa cha dola milioni 400 kikawa ni zaidi ya hapo, yani kime mount up tofauti na hii ambavyo imeweza kuthibitishwa. Hii hapa ni SNS Mini GN.